Assalamu alaikum, hi lovies. Video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza tambi za unga wa dengu. Tamu sana. Hizi unaweza kufanya kwa biashara ama ukafanyia tu watoto nyumbani kwa msimu huu na watafurahia. Kwenye dishi lako weka unga wa dengu vikombe viwili. Nimetumia kombe kimoja ni 250 ml, kwa hivyo viwili itakuwa 500. Weka unga wa mchele vijiko vinne vikubwa. Weka pilipili manga kijiko cha chai ama nusu kijiko cha chai ama hata robo. Weka turmeric ama manjano nusu kijiko cha chai. Pia weka mafuta ya kupikia robo kikombe. Robo kikombe tunaweza kusema ni kama vijiko viwili mpaka vitatu vikubwa, sawa. Changanya vizuri, alafu baking powder utaweka kijiko kimoja kikubwa, na maji yangu hayo nilitumia tu nusu kikombe. Hakikisha unaweka chumvi, chumvi usiweke nyingi sana, weka tu kiasi chako. Alafu anza kuchanganya kama ninavyochanganya mimi hapo. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho. Wale watu wa kuangalia video dakika 2 alafu wanaenda zao, alafu wanakuja kuuliza uliweka chumvi ama sukari? That is very wrong. Anyway, mchanganyiko wako haufai kuwa mlaini sana na haufai kuwa mgumu sana. Sawa, hii ni recipe nimefanya kwa mara ya kwanza. Na hichi chombo changu cha kutolea hii shape nililetewa na Vyombo Center kutoka Tanzania. I think imemaliza mwaka, sijawahi kutumia. So finally nikasema wacha nitumie nione kunaendaje. So ziko aina nyingi, unaweza kupata kama hii yangu ama zile za gold. Ziko tu aina nyingi, mpaka ziko za plastic pia. Kwa hivyo ile utakayoipata wewe angalia tu na itakufaa, sawa. Utaweka mchanganyiko wako kama ninavyoweka mimi hapo, alafu utaanza kuchoma. Wakati wa kuchoma unachoma na mafuta yaliyopata moto, sawa. Hapa sasa mimi ndo nilichanganyikiwa. Hebu niambie, hapa ulikuwa unafaa upush mpaka ndani ama hapa ulikuwa unafaa ufanye vipi? Maanake mimi nimejaribu kuisukuma mpaka ndani, naona yaenda yote. Alafu pia tundu zangu ni ndogo ndogo ama ni nyembamba kwa lugha nyingine. Sawa, huo ni mlimro. So mimi niliweka kutaka tu kiharufu, lakini I don't know kama huwa inaekwa hii. Kwa hivyo niambie, limro unaitumia kwa kupikia nini na nini? Juzi niliuliza watu wangu wa Instagram wakasema wanatumia kwa michuzi, wali, etc etc. Sasa mafuta yako baada ya kupata moto unahakikisha unafanya kama hivyo. Usiweke nene sana ama usifanye nyingi sana. Unatengeneza tu ya kiasi kama hivyo na unaacha inapikika. Ukiona yani like bubbles zimeanza kupungua, utageuza tu, ama ukiona imeanza kufanya rangi. Kwa sababu kumbuka huu ni unga wa dengu na unga wa dengu unaiva faster faster. Alafu pia ni light zenyewe. Ukizijaza ndio pale utakapomaliza mwaka bila kuiva. Ni maneno ya leso hayo. Anyway, kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like hii video na pia share na wengine ili nao waweze kufaidika. Niambie hivi vidude vingine naweza kutumia kwa kufanyia nini? Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka sasa sijafahamu ni vya nini. Mniambie, mtaweza kunisaidia. Sawa, baada ya kugeuza kama hivyo utaacha na upande mwingine upikike. Ya kwanza yangu niliona kama haieleweki, nikasema hebu ngoja ya pili nione itakuwaje. Hii nikaona isha form rangi, yani rangi imekuwa mzuri, nikatoa. Sasa ya pili nilipoweka nikawa nimeanza kuwa pro sasa, pro. Mwaona? So nikaacha ipate rangi vizuri alafu nikaigeuza. Na turmeric usijaze sana, yani haifai kuwa nyingi, but kama unapenda ongeza. Sasa mnaona za kwanza na za pili hizi ni nzuri sana. Angalia video mpaka mwisho.
Haya, kwa hivyo hapa wale watu wetu wa biashara, hakuna wakati mzuri kama wakati watoto wamefunga mashule. Yeah. Sauti yangu ina nini? Sauti yangu haiko sawa, lakini itakuwa tu sawa. Mwanzo leo ninaenda sehemu ninacheka sana. But kabla hapo pia nilienda shughulini nikapiga mayowe, sauti ikapotea. Si wajua vile yani ukiwa huendi sherehe sherehe, ukienda siku moja basi unaona kama ulimwengu wako. But alhamdulillah. Anyway, kwa wale watu wote wa biashara, hii nimeonyesha tu mfano kwa mtu yoyote anayetaka kama ni kupika hizi, ukitaka za kuwasha utaika masala. Kwa hivyo kama ni za biashara huwezi kuwekea watu hivi, lazima uzivunje vunje. Lazima uzivunje vunje. Huu ni mfano, sawa? Kwa hivyo kama unataka za biashara, mwanzo lazima ujue kutengezea watu wako nyumbani. Biashara yoyote unayotaka kufanya, kabla u decide kufanya, make sure umefanyia watu wa nyumbani na wameridhika na wamependa. Usilishe watu vitu ambavyo havieleweki. Sawa? Hii wewe mwenyewe utapiga tu mahesabu yako, bora usikose faida. Mwanzo vile watoto wafunga skuli hivi, watilia tilia kama hivi kwenye vile vidude vidogo vidogo vikebe, wawafungia waambia shilingi 20. Ona hapo vipi? Watia tena hivi. Tena hizi mashallah huwa zinabariki, yani zina baraka. Yani zabariki kwa lugha nyingine.
Za bariki sana. Imagine hizi ni 2 cups. Sasa kama itakuwa ni 6 cups utatoa ngapi? Utatoa nyingi. Bora tu uvunje vunje. Alafu ukisikiza zenyewe ni crunch. Diet jamani, sitaki kuonda. Alafu pia kama huja subscribe, please subscribe, na pia kule Instagram na TikTok natumia Dida Shapes Kitchen. Bali ndio hiyo. Dida, mbona wapotea ukirudi? Ah, tuate ndu yangu ni ateni. But ndio hivyo, alhamdulillah. Sasa umeona hapa nishapata baiti baiti za wanangu, sitaki kero, sitaki kizaza. Kwa lugha nyingine ni show punch. Siwabakishia hata za kuona. Sawa, so kama hivi surface yangu ni safi kwa hisani zenu waheshimiwa, maana sio kwa kuchamba huko. Haya, so chasogeze karibu. So kama una watoto wengi ama watoto kadhaa kwa ufupi, unaweza kutengeza ukazipaka kama hivi. Ukiwa wenda sehemu mwenyewe utaki wasumbue, wabebea bite bite. Ukiwa umpata wageni wa ghafla wana watoto, waweza kuwapatia hizo ukawadanganya. Alafu hebu niambie, limra unaitumia kwa nini na nini wewe? Just tell me hapo chini kwa comment. Sawa. So kwa wale ambao mtafanya biashara, please kabla utoe nje kitu chochote, make sure umepika na umekiconfirm na family imeconfirm. Usitoke tayari na kuuza, hati uanze tayari kuuza. Mama, relax. Anyway, nimewamiss. Tumepezana kitambo, na nikieni hapo chini mnataka recipe gani na gani niwaletee. Thank you so much for watching this video. Bye bye.